Tuanze na habari za hapa nchini. Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Dr. John Magufuli ametunuku kamisheni kwa maafisa wapya 194 wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Maafisa hao ni kundi la 59 la mwaka 2015 ambapo 26 ni wanawake, huku shughuli hiyo ikiweka historia ya kufanyika katika viwanja vya Ikulu na kwa mara ya kwanza kufanyika nje ya chuo cha uongozi wa jeshi Monduli TMA. Mwandishi wetu Elisha Elia alikuwa shuhuda huko na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waswahili husema kila chenye mwanzo kina mwisho na hakuna alfa isiyo na omega. Bila shaka ndicho kilichojidhihirisha kwa maafisa hawa wapya wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ baada ya kushiriki mafunzo ya uongozi tangu tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2015 na hatimaye wameweza kukamisheni 194 kati ya 222 ambapo 27 waliachishwa mafunzo hayo kwa sababu mbalimbali. Shughuli hiyo ilianza kwa maafisa hao kuingia uwanjani hapa, na baada ya muda ndipo Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais John Magufuli alipowasili, kisha wimbo wa taifa ukaimbwa. Mara baada ya wimbo wa taifa ukawa ni wasaa wa Amiri Jeshi Mkuu kukagua gwaride lililoandaliwa na maafisa hao wahitimu kwa ajili ya shughuli hiyo. Na ndipo kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu na maafisa hao wapya kilipowadia kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais John Magufuli alipowatunuku kamisheni.
Ninawapa kamisheni kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Ruteni Usu kuanzia leo tarehe 26 Novemba 2016. Mungu awasaidie.
Nao baada ya kutunukiwa wakala kiapo cha utii.
Nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu saidie.
Meja Jenerali Paul Masao ni mkuu wa chuo cha uongozi wa jeshi Monduli TMA, akaeleza kwa ufupi historia ya wahitimu hao.
Kutokana na mafunzo ya kijeshi na mafunzo ya maafisa wanafunzi, kuna changamoto nyingi zinazojitokeza ambazo zinasababisha baadhi ya wanafunzi washindwe kumaliza mafunzo au kufikia viwango ambavyo vinahitajika. Kutokana na sababu hizo, wanafunzi idadi 27 waliachishwa mafunzo kwa sababu mbalimbali.
Maafisa wanne walitunukiwa zawadi na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kufanya vizuri wakati wa masomo yao kwenye nyanja mbalimbali, na hatimaye shughuli ikahitimishwa kwa onesho la kikosi maalum cha maadhimisho kwa kucheza kilichoelezwa kuwa ni gwaride bubu. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.